Tena akujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Yesu. Yeye akupenda, yeye akujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Baba. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Yeye akujali, tena akupenda, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Yeye akupenda, yeye akujali, usifadhaike, tulia kwa Bwana. Yeye akupenda, yeye akujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Moyo, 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 moyo wangu, moyo, tulia kwa Yesu.
Amen. Moyo wako utulie kwa Yesu mpendwa. Moyo wako utulie kwa Yesu, usiangalie mazingira unaopita nayo, usihuzunishwe na hali ambayo unaiona. Moyo wako utulie kwa Bwana Yesu, maana yeye anakupenda. Anakupenda upeo, anakupenda, amekupenda kwanza hata kabla haujaokoka, hata kabla haujamjua, hata kabla haujawaza kuokoka, yeye amekupenda kwanza. Na ni kwa sababu ya upendo wake, na ndio maana leo wewe unaishi, wewe leo umzima, wewe leo uko na nguvu. Ni upendo mkubwa juu ya mwanadamu, ni upendo mkubwa juu ya maisha ya mwanadamu ambao Mungu amekuwa nao katika maisha yetu. Tunatambua nguvu na uweza wa Mungu, tunatambua upendo wake Mungu katika maisha yetu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu tunatambua ya kwamba hatuwezi sisi wenyewe, hatuwezi sisi peke yetu, hatuwezi kwa akili zetu. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu na mwema. Mungu ametupa kumjua yeye, ametupa kumpenda yeye, ametupenda bila sababu, unconditional love. Mungu ametupenda. Baada ya kutupenda amejifunua kwetu ili tumjue na ili tufuate yale ambayo yanatupasa kuyafuata, ili tuweze tukawa wanawake ama tukawa watoto wake ambao tumekamilika mbele zake. Amina. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Amina. Yawezekana unapita katika jambo gumu, yawezekana unapita katika mazingira ambayo sio rafiki sana kwako na unaona maumivu ndani ya moyo. Nikutie moyo tu ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anataka umpe sikio lako, umpe moyo wako, anene nawe, akujulishe nini cha kufanya ili uweze ukatoka mahali hapo na ukakaa katika furaha yake Mungu. Amina. Kwa sababu Mungu anatuambia tufurahi katika yeye, tuwe na furaha katika Bwana. Sema furahini katika Bwana, nami nasema furahini. Kwa hiyo ni lazima tufurahi ndani ya Bwana Yesu. Amina. Kama unajikuta ya kwamba hauna furaha ndani ya Yesu, basi weka sikio lako tayari, moyo wako ufanye uwe tayari, ili ukapate kusikia yale yanayokupasa kuyafanya, ukapate furaha ndani ya Yesu. Amina. Basi wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa nyingine tena ya leo, kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo Mungu ameifanya. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kujihudhurisha tena mbele zake, kwa sababu yeye anatupenda hakika.
Nasi tumekuja na kusogea mbele zake ili tukapate kumwabudu, tukapate kwenda kumtukuza na kumwadhimisha, tukapate kwenda kusikia yale ambayo anataka kusema nasi na yale ambayo anataka tuyatende katika maisha yetu. Wapendwa, Mungu anatupenda. Amina. Basi twende tukaombe tukiwa thabiti, tukimwangalia yeye Yesu ambaye ni mwanzilishi na ndiye atakayekamilisha imani ambayo ametupa. Amina. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, ambalo kwa jina hilo ndio inatupasa kuokolewa kwalo. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema katika maisha yetu Bwana. Umetulinda wiki nzima mpaka sasa Bwana. Ninakushukuru, ninasema ni asante Bwana, tumeweza kukutanika tena muda na majira kama haya e Bwana, kwa ajili ya yale maombi ya siku ya leo. Mungu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninakuadhimisha Bwana, ninakutukuza, ninakusifu kwa sababu wewe unastahili, ninakuabudu kwa sababu wewe unastahili. Hakuna mwingine zaidi yako Bwana, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninaliadhimisha jina lako, ninakutukuza Mfalme, Mungu mwenye enzi yote, Mungu usiyeshindwa. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza Mungu wangu, Mwenyezi Mungu, ninakutukuza, ninakuadhimisha, hakuna mwingine zaidi yako. Wewe umeumba dunia na vyote vijazavyo ndani yake Bwana, umeumba kwa jinsi ya ajabu sana. Hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana mchana wa leo, tunakuinua, tunakuinulia sifa za mioyo yetu, maana wewe unastahili Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, ni wewe tu wala hakuna mwingine, ni wewe tu wala hapana kufananishwa nawe Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, pokea sifa na utukufu wewe Baba, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu, tizama sisi tu wenye dhambi, tumekukosa muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Ninakuja mbele zako, ninajihudhurisha nikiomba rehema, nikiomba toba kwa ajili ya dhambi zangu nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na hata kwa kutenda Bwana. Yale yote ambayo nimeyatenda kinyume na mapenzi yako kwa kujua na hata kwa kutokujua. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee, ninaomba unioshe Bwana, ninaomba unitakase e Bwana. Nimekukosa Bwana kwa namna nyingi, muda mwingine nimewaza kinyume na mapenzi yako, muda mwingine Bwana nimeshindwa kutimiza wajibu wangu, muda mwingine Bwana nimeshindwa kutii maagizo ambayo umekuwa ukiachilia katika maisha yangu. Ni kwa namna nyingi nimekukosea Bwana. Yamkini nimeshindwa kusikia pale Roho Mtakatifu amekuwa akisema nami, yamkini Bwana nimeenda kinyume nawe kwa namna yoyote ile. Ninakuja mbele zako kama nilivyo Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba. Nimekuja mbele zako kama nilivyo Bwana, ninaomba unisamee Bwana, ninaomba unioshe mimi, ninaomba utakase e Bwana watu wako, naomba ukatutakase sote kwa pamoja Bwana, kwa sababu tumekukosea. Ninasimama mimi mahali palipobomoka e Bwana, kwa ajili yangu, kwa ajili ya mpendwa huyu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, kwa sababu tumekukosa. Muda mwingine Mungu wetu tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu. Muda mwingine Mungu wetu tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu vile ambavyo inatupasa kusimama, tukawa machukizo mbele zako Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba Mungu, naomba msamaha mbele zako Bwana. Yamkini tumejiungamanisha katika maongezi ambayo ni mabaya, yamkini tumeshabikia uovu. Kuna namna nyingi ambazo Bwana tumekukosea, tunaomba utusamee Mungu wetu. Yamkini tumekukosea e Bwana, tumeshindwa hata kujisitiri, tumeshindwa hata kukaa sawasawa na vile unavyotaka e Bwana. Yamkini tumejiachilia wazi e Bwana, na kusababisha vikwazo na kusababisha makwazo kwa wengine na kusababisha makwazo kwako Mungu na kusababisha uovu katika maisha yetu Bwana. Ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee, tukasababisha dhambi, tukawa ni vichocheo vya dhambi. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba msamaha, ninaomba toba Mungu wangu, ninaomba unirehemu. Nimekukosa e Bwana, ninaomba unisamee. Nimekukosa e Bwana, ninakuomba unioshe. Ninaomba msamaha wako e Bwana. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakiri ya kwamba mimi nimepungua, ninakiri makosa yangu mbele zako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Ninaomba unisamee Mungu wangu, naomba unirehemu e Bwana, naomba unitakase e Bwana, nisamee makosa yangu yote Bwana, tusamehe e Bwana, utuoshe na kututakasa, tusamehe e Bwana, uturudie tena Bwana, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Basi muda huu na majira haya ninakuja mbele zako Roho Mtakatifu, ninakualika karibu, karibu kapate kwenda kutusaidia kuomba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile itupasavyo. Karibu Roho wa Bwana katika mchana wa leo Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja Mbele zako ninalisogeza taifa la Tanzania mikononi mwako Bwana. Tizama Bwana, ni wakati mwingine, ni muda mwingine, ni taifa ambalo wewe mwenyewe ndio umeliumba, ni wewe mwenyewe ndio umelifanya e Bwana, ni wewe mwenyewe ndio unalijua e Bwana, na unawajua wote walioko ndani ya taifa hili. Ninakuja mbele zako, ninawaleta viongozi wote Bwana, maana neno lako linasema kabla ya mambo yote ninataka dua, sala na maombezi kwa ajili ya watu wote. Baba, ninawaleta viongozi wote katika hili taifa mbele zako, ninawaleta viongozi katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia katika ngazi ya rais mpaka katika ngazi ya chini ya viongozi wa serikali za mitaa Bwana, wenye viti wa serikali za mitaa, ninawaleta mbele zako Mungu, ninaomba rehema na natoba kwa ajili yao. Lakini pia Bwana, ninakuja mbele zako, ninawaleta mbele zako e Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutawala mifumo yote katika taifa e Bwana. Ninakuomba Mungu wangu ukapate kwenda kutawala mifumo yote katika taifa e Bwana. Ninakuomba Mungu wangu ukapate kwenda kutawala mifumo yote katika taifa e Bwana. Kusudi lako likapate kwenda kutimia juu ya taifa la Tanzania e Bwana. Kusudi lako lililotimilifu likapate kwenda kutimia tunavyoingia katika huu mwaka wa uchaguzi Bwana, tu ambavyo tupo katika mwaka huu wa uchaguzi, tunategemea kupata uchaguzi mwaka huu. Mungu wangu, ninaleta mifumo yote ya uchaguzi mbele zako e Bwana. Ninaomba ukatupe viongozi wanaotoka kwako Bwana. Yale mabaya yote ambayo yamekusudiwa juu ya taifa hili Bwana, ninakuomba ukasimame wewe mwenyewe ukapate kwenda kututetea. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba ukatuepushe na roho zote za mauti, roho za uharibifu Bwana, roho za umwagaji wa damu zilizokuwa na hatia Bwana, ukatuepushe nazo Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakusihi Bwana, damu yako ya thamani ikapate kwenda kunena mema. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika anga lote la taifa la Tanzania. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo katika mifumo yote katika taifa la Tanzania, mifumo ya kiserikali, mifumo ya kibinafsi, mifumo yote Bwana, ninanyunyiza ni damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, ikatakase na kuondosha uovu na kila nguvu mbaya, ikatakase na kuondosha uharibifu wote katika jina la Yesu wa Nazareti. E Mungu wangu na Baba yangu, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo sasa. Imeandikwa ya kwamba katika Torati karibu kila kitu husafishwa kwa damu, nami Bwana ninaachilia ile damu ya mwana kondoo, tena pasipo damu hapana ondoleo. Ninanyunyiza damu ya mwana kondoo, ile damu ya mjumbe wa agano jipya, ikanene mema juu ya taifa la Tanzania, ikanene mema juu ya viongozi wake, ikanene mema, ikapate kwenda kunena mema sasa, ikanene mema katika uchaguzi, ikanene mema katika maandalizi ya uchaguzi, ikanene mema katika kipindi chote cha kampeni, ikanene mema katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi ukapate kwenda kusimama mwenyewe Bwana, wala usituache Bwana. Ninalikabidhi hili taifa mikononi mwako Bwana. Ninakuomba Bwana, mapenzi yako yakapate kwenda kutimia. Ninakuomba Bwana, mapenzi yako matimilifu yakapate kwenda kutimia Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani. Ninaleta watumishi wote mikononi mwako Bwana, wale watumishi wote ambao umewaita kwa jina lako kwa ajili ya kazi yako Bwana, ninawaleta mbele zako Bwana. Ninakuomba ukapate kwenda kusimama pamoja nao. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kurehemu pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, lakini Mungu wangu na Baba yangu, ninakuita na ninakusihi Bwana, makusudi yako na mapenzi yako yakapate kwenda kutimia Bwana. Ninakuomba uwape nguvu taifa lako, uwape nguvu kanisa lako, uwape nguvu e Bwana watumishi wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Uwaridhie tena Bwana katika jina la Yesu, uridhie tena Bwana kanisa lako Bwana, ukalipe nguvu kanisa lako Bwana, ukaondoshe kila nguvu mbaya, kila uharibifu ambao unaachiliwa katika kanisa Bwana, vizuizi vyote ambavyo vinaachiliwa juu ya kanisa kwa ajili ya kutaka kuzuia watoto wako Mungu, kwa ajili ya kutaka kuzuia kusudi lako e Bwana. Ninakuita majira haya kwa ajili ya kanisa lako Bwana ulimwenguni kote. Ninakuomba ukalikumbuke Bwana, ninakuomba ukasimame e Bwana, lile kanisa Bwana ambalo umelitamka ya kwamba milango ya kuzimu halitaliweza Bwana. Ninakusihi Bwana, milango ya kuzimu isiliweze tena kanisa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ile milango ya kuzimu ambayo imekuwa ikipingana na kanisa kwa muda mrefu, ninakusihi e Bwana, ile milango ya kuzimu ikadondoke chini, isiliweze tena kanisa. Tunaiangusha yote chini, neno lako likapate kwenda kutimia katika jina la Yesu wa Nazareti. Maana tizama neno lako e Bwana, neno lako e Bwana linaposhuka e Bwana ni mpaka litimize lile ambalo umelituma Bwana, katika jina la Yesu. Acha lile neno lako Bwana likapate kwenda kuchipusha katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ondoa vizuizi, ondoa uharibifu wote ndani ya kanisa Bwana. Simama wewe Bwana kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Imetosha sasa Bwana, ninakuomba uingilie kati. Yesu, tunakuomba ukaingilie kati, ukapate kwenda kusimama, kusudi lako Bwana likapate kwenda kutimia, ukaondoshe yote ya uharibifu e Bwana. Usinyamaze kimya juu ya taifa, juu ya kanisa, usinyamaze kimya e Bwana. Kumbuka hata mataifa e Bwana, kumbuka taifa la Kongo Bwana. Ninakusihi mkono wako Bwana usipungue kwa ajili yao katika jina la Yesu. Damu yako ikapate kwenda kunena mema, rehemu pale ambapo pamekuwa na ukosaji, pale ambapo pamekuwa na uovu wa namna yoyote Bwana, na damu yako ikanene mema Bwana, ukalikumbuke Bwana na taifa lile katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana, katika jina la Yesu. Kumbuka mtoto wa Afrika Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Usinyamaze katika nyakati kama hizi Bwana, tunakuhitaji ukapate kuingilia kati.
Bwana, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Yesu, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Tunakuhitaji Bwana, tunakuita, tunakuhitaji Bwana katika taifa, e Bwana, tunakuhitaji Bwana katika taifa, tunakuhitaji Bwana katika kanisa, katika Afrika, tunakuhitaji Mungu, kaingilie kati Bwana, ukasimame, ukawe Mungu kwetu, ukatuvushe katika yote Bwana, ukatupe hekima, maarifa, akili na ufahamu Bwana ya kuweza kukabiliana na yote yanayokuja mbele yetu. Tupe nguvu za kufanya kazi. Ondoa roho ya uvivu ndani ya mtoto wa Afrika, ondoa roho ya uvivu ndani ya kijana wa Afrika katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana simama mwenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana simama kwa ajili ya huyu mtoto, simama Bwana, tunakuita Mungu kapate kuingilia kati. Ni wewe tumekutegemea, neno lako linasema tukikutegemea wewe hatutapata haya, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante Mungu kwa sababu wewe unatenda. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe unatenda. Sifa na utukufu Bwana tunazirudisha kwako Mungu mwenye enzi yote, ni katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu tumekwisha kupokea ambayo tumeyaomba, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu ndio utendaye. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Ninakushukuru Mungu, sifa na utukufu yote ninazirudisha kwako. Amina, katika jina la Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Mungu anawapenda upeo. Amina. Basi ni mchana mzuri tena ambao Mungu ameufanya. Wapendwa, wakati tunapoanza maombi na wewe uwe unaomba, usinyamaze kimya. Usiache nikaomba mimi tu, hapana. Unavoingia na wewe ingia kwenye maombi, msi Roho Mtakatifu, mwambie akupe roho ya maombi akusaidie ukaombe. Amina. Na wewe ujiungamanishe kwenye maombi yako namna hiyo, na wewe ukaomba, usinyamaze kimya, usikubali kubaki kimya. Omba mpendwa. Amina. Basi ni mchana mzuri, na leo nimependa nije niseme nawe ujumbe mdogo tu kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Wewe kama kijana, wewe kama mtoto, wewe kama mama ama baba, ninapenda niseme na wewe ujumbe huu kabla hatujaendelea na mambo mengine. Amina. Ewe unayejiita Mkristo leo, na kusii kwa neema yake Mungu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo usitiri mwili wako sawa na mapenzi ya Mungu. Amina mpendwa, sitiri mwili wako, Usijiachilie mwili maungo yako yakaonekana na kila mtu. Amina. Sitiri mwili wako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Mungu wetu ni mtakatifu na inatupasa na sisi pia kuwa watakatifu. Amina. Utakatifu sio rohoni tu, lakini hata katika mwili tunaonekana vipi. Amina. Kwa sababu kila vazi unaloliweka katika mwili wako ujue limebeba ujumbe fulani. Amina. Limebeba ujumbe fulani. Inawezekana haupo hivyo ndani yako, lakini kwa sababu ya kile kitu, ile appearance ambayo umeiacha ionekane juu yako, moja kwa moja ukaonekana kwamba ni wa namna hiyo. Amina. Kwa hiyo kwa nini iwe hivyo? Kwa nini tumtukanishe Mungu wetu? Hapana, jisitiri mpendwa. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wake wa 19 na wa 20, neno la Mungu linasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mali ya Mungu. Amina. Na ndio maana ametuumba kwa mfano wake. Amina. Na ametupulizia pumzi ya uhai iliyo ya kwake. Kwa pumzi tuliyokuwepo nayo ni ya Mwenyezi Mungu. Mstari wa 20 neno la Mungu linasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amina. Inatupasa kumtukuza Mungu katika miili yetu. Mpendwa, kubali maelekezo ya Roho Mtakatifu, kubali maonyo ya Mungu. Amina. Maonyo ya Mungu kwetu ni furaha, kwa sababu tunapoonywa na Mungu inatupa kujielewa zaidi na kujitambua zaidi na kujua ya kwamba Mungu anatupenda na ndio maana anatuonya ili tubadilike tukamuishie yeye. Badili maisha yako, Uwe barua ya kusomwa na mataifa yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenye enzi yote. Amina. Ukishaokoka, kubali kufinyangwa upya na Mungu mwenyewe ili ufae mbele zake, ili lile kusudi la kukuokoa likapate kwenda kutimia katika maisha yako. Usibaki tu mwokovu alafu ukabaki hapo, usikue, usiendelee mbele, usizione baraka za Mungu, usione ukuu wa Mungu. Hapana. Kaa katika kikao na Mungu, sikia sauti yake anayokusemesha, sikia maonyo yake anayokusemesha katika jina la Yesu, ukapate kwenda kubadilika, ukamtii. Amina. Wanawake kwa wanaume, tujisitiri. Dunia ya leo tumejikuta ya kwamba tuna siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuvaa uchi, tunazidi kuvaa vibaya. Kwa nini tuachilie maungo yetu yaonekane na kila mtu, ingali tunaambiwa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa nini tujiachilie tukapata kutamaniwa na wale ambao wametuzunguka, ingali tumeambiwa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Uzuri wako hauko kwenye kukaa uchi au kuacha uchi wako uonwe na kila mtu. Uzuri wako upo ndani yako. Kwa kujiachilia uchi kutapelekea kutamaniwa tu na kuamsha uzinzi. Kumbuka, wazinzi hawataingia mbinguni, hawatairithi mbingu, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na ndio maana Mungu ametuagiza tuikimbie zinaa. Amina. Kwa sababu ya jinsi ambavyo hiyo dhambi ya zinaa ilivyo, Mungu ameambia ikimbie. Na ndio maana hata Yusufu wakati mke wa mfalme yule ni mke wa Potifa au ni Potifa mwenyewe? Mke wa Farao Potifa alivyokuwa akimtongoza Yusufu, Yusufu alikimbia, hakubaki pale kumkemea, kumwambia kwamba wewe ni mke wa bosi wangu, siwezi kutembea na wewe, ninakukemea, shindwa kwa jina la Yesu. Hapana, ikimbie, ondoka. Unaona ni mazingira ya uzinzi, ondoka, yaache. Amina. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto hiyo hiyo 6 mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 nasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Amina. Na tumeshaambiwa kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini sasa tuvae vitu ambavyo mwisho wa siku vitatupelekea katika kufanya zinaa? Amina. Angalau basi kila mavazi yana nafasi yake, kila mavazi yana wakati wake, yana majira yake. Amina. Vazi ambalo utalivaa wewe ambaye umeolewa au umeoa ndani ukiwa na mke wako au na mume wako peke yenu bila watoto ni tofauti na vazi ambalo utalitoa, utatoka nje na kuvaa wakati watu wengine wote wanakuona. Mpendwa, tujisitiri. Mpendwa, tubadilike. Wakristo tubadilike. Sisi tuliookoka ifike pahala tubadilike. Mavazi yetu yaeleze imani tunayoiamini. Amina. Tunasema kwamba Mungu anaangalia roho, lakini wewe unapookoka, hata kama ulikuwa ni mtu wa namna hiyo, kubali kukaa katika kikao na Mungu ili akueleweshe, ili akuelekeze. Kubali kusikia, kubali kuelekezwa, kubali kubadilika. Amina. Ili tuweze tukakua kiroho, tusibaki sehemu hiyo hiyo tu. Hapana. Kila jambo na wakati wake na kila jambo lina nafasi yake. Tusikubali tukakaa uchi, tusikubali tukajitukanisha miili yetu. Stiri mwili wako. Utakapoamsha tamaa ukaenda ukafanya uzinzi, haitakufaidia kitu chochote. Ni starehe ya muda mfupi, lakini ni vifungo ambavyo unaviachilia katika maisha yako, kwa sababu yeye anayeungwa na kahaba amekuwa, anayefanya uzinzi na kahaba amekuwa mwili mmoja na yeye. Kwa nini uende ukawe mwili mmoja na watu sijui wangapi huko? Kwa nini ushushe thamani yako kiasi hicho, binti? Hapana, ifike wakati tubadilike, ifike wakati ukweli usemwe, ifike wakati nyeusi iwe nyeusi na nyeupe iwe nyeupe. Tuache kufunika funika mambo. Wakristo nyie ambao mmeokoka, vaeni vizuri, mjisitiri, roho zenu ziwe safi na miili yenu pia iwe safi. Yaliyoko ndani yaje yaonekane mpaka nje pia. Tasema unaweza ukavaa vizuri lakini bado ukawa na tabia mbaya, bado ukawa haujaokoka. Mwache huyo akae yeye na Mungu wake, anajua wapi watakutana na Mungu. Mungu anajua atakutana naye wapi mtu wa namna hiyo. Amina. Lakini wewe ambao umeifahamu kweli, jisitiri. Amina. Basi huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, wapendwa. Basi nikusihi wewe mpendwa ambaye yamkini Haujaokoka bado, ama wewe ambaye uliokoka lakini kwa bahati mbaya ukawa umerudi nyuma kwa sababu ya mazingira ambayo umepita nayo, kwa sababu ya chochote kile ambacho umekutana nacho, ukajikuta kwamba umerudi tena katika hali ya dhambi, basi nikusii mpendwa, leo okoka. Amina. Okoka mpendwa, badilisha maisha yako. Okoka mpendwa, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingie katika maisha yako, akayabadilishe maisha yako leo, akakukuze, akakufanye sawasawa na mapenzi yake. Amina. Basi mpendwa, wewe ambaye bado haujaokoka, utaomba pamoja maombi haya pamoja na mimi, utarudia nyuma yangu. Amina. Bwana Yesu, naja mbele zako. Naomba unisamee dhambi na uovu wangu wote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuomba e Bwana ukanisaidie. Ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo. Okoa maisha yangu leo. Badilisha maisha yangu leo. Nipe kukuishia leo katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu, na ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu amekujalia neema leo umeokoka, hongera sana. Mimi ninakuombea kwa Mungu ukazidi kwenda mbele, usirudi nyuma hata kwa wakati mmoja. Roho zozote zile za kukurudisha nyuma ninazikemea katika jina la Yesu. Basi Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye ameokoka siku ya leo. E Mungu wangu na Baba yangu, ninasema ni asante kwa sababu ni kwa neema yako. Ninamkabidhi mpendwa huyu mikononi mwako, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumfuatilia. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kumjulisha yale ambayo yanampasa kuyafanya. E Bwana, ninakuomba Mungu mpe Roho wako Mtakatifu akamuongoze pia, asirudi tena katika dhambi. Mpe nguvu zako Bwana, nguvu za kwenda mbele Bwana, ili vizuizi vyote vya kutaka kumrudisha nyuma visipate kwenda kumpata, bali akasonge mbele katika jina la Yesu. Ninakemea roho za malipizi na visasi, nakemea roho zote za vizuizi, naangusha chini kuta zote, ninaangusha chini uharibifu wote, naangusha chini roho zote za dhambi, naangusha chini zile roho za asili ambazo zinafuatilia katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasambaratisha na kuyavuruga yote Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi ukapate kwenda kuingilia kati Bwana. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama kwa ajili ya mpendwa huyu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuonekana kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu Bwana ninazirudisha kwako. Hakika wewe ni mwema, hakika hakuna wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya neema na kibali chako. Asante Bwana Yesu. Sifa na utukufu Bwana ninazirudisha kwako, Mungu usiyeshindwa. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mpendwa, umechagua fungu lililo jema. Usikate tamaa, endelea kusonga mbele. Yote yanawezekana kwake Yesu. Acha Mungu yeye mwenyewe akapate kwenda kukuongoza sawasawa na vile atakavyo, na kutamkia baraka, uzima, mafanikio, kwenda mbele bila kurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.
Uniongoze,
Amina. Asante Yesu.
bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze.